Ya mwavuli wa chama cha wamiliki wa baa wameunga mkono juhudi za serikali za kutokomeza uuzaji wa pombe haramu, wakisema kando na kupoteza maisha ya Wakenya, biashara hiyo inakandamiza biashara halali. Chichi Josephine na maelezo zaidi.
Siku moja baada ya naibu rais Rigathi Gachagua kutoa onyo kwa uuzaji pombe haramu, wamiliki wa baa jijini Nakuru wameunga mkono hatua hiyo.
Sisi kama baonas wa Bahati tumeamua kwa kauli moja, tutapigana kabisa na hizi pombe ambazo zina sumu, kwa sababu hatutaki kusikia mambo kama ile imefanyika kule Murang'a.
Wakiongozwa na mwenyekiti wao Daktari Abdul Nur, wafanyabiashara hao wanataka mashirika ya kutekeleza sheria na vitengo vinavyotoa leseni katika serikali za kaunti mbalimbali na huduma ya kitaifa ya polisi kuhakikisha sheria zinazodhibiti uuzaji na unywaji wa pombe zinafuatwa kikamilifu.
Hakuna haja ya kuja kubambana na watu kwa vilabu. Unashika wenye vilabu, wanapelekwa kotini, wanasemekana wameunda pombe mbaya, lakini chanzo cha wale watu ambao wanatengeneza pombe mbaya akiangaliwi kimetoka wapi.
Polisi wasipochukua hongo, baa zitafuata masaa, wines and spirits zitafuata masaa. Kaunti wakifanya kazi yao vile inastahili, hatutauza pombe mahali haistahili.
Wafanyabiashara hao wameomba mfumo wa mahakama kutoa masharti makali ya dhamana na kutoza faini wanaokiuka masharti ya sheria hizi ili kudhibiti utumiaji wa pombe haramu nchini.
Watu wanapelekwa kotini na ameshikwa na enzano, unakuta mtu anapigwa faini ya shilingi 10,000, shilingi 5,000. Kwa hivyo ni kusema hii itakuwa mtindo. Kwa hivyo tunataka pia mahakama zetu zikuwe macho kabisa na zichukue hatua kali kwa wale watu ambao wanapatikana wanaleta enzano huku.
Aidha, wafanyabiashara hao wamepinga mpango wa kupunguza idadi ya baa katika miji, badala yake wanataka kufungwa kwa maduka ya kuuza pombe haramu au yasiyo na leseni.
Sheria ya Mutuzo Law inasema vizuri sana, huwezi kuweka pombe, huwezi kuweka kuuza pombe karibu na shule, huwezi kuuza pombe kwa residential.
Sisi wenyewe tukishikana tunafaa kusema fulani ndiye anayeuza pombe baya, kwa sababu hao customer ndio wanakuja kutuambia fulani anauza hii, anauza hii.
Chichi Josephine, TV.